Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya watoto wako mahali hapa, kwa kuwa Mungu umetupa neema siku ya leo. Miongoni mwa wengi umetupa kibali cha kufika nyumbani mwako. Ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu mahali hapa, ambaye Mungu umemwachilia kwa ajili ya kutufundisha tena siku ya leo, kwa ajili Mungu ya kutupeleka kiwango kingine sawa sawa na mapenzi yako. Pokea heshima na utukufu Mungu tunapolisikia neno lako. Ukae pamoja nasi na nguvu zako ziwe juu yetu Mungu, kufungua fikra na fahamu zetu na mioyo yetu Mungu, tukaweza kusikia yaliyo mapenzi yako siku ya leo, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na ukuu wake juu ya maisha yetu. Na ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kwa ajili ya kusimama tena madhabahuni hapa kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, basi nikiseme mbele yenu siku ya leo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niseme maneno haya mbele yenu siku ya leo kwa ajili ya mahali ambapo Mungu anatupeleka katika nyakati hizi ambazo tupo. Tumekuwa tukifundishwa na kuimarishwa siku baada ya siku kwa ajili ya agenda na majira ambayo Mungu ameyaweka mbele yetu, hasa tukiwa na kusudi la kushughulikia kipengele cha kiuchumi ambacho Mungu ametupa kujifunza kwa muda mrefu sasa. Lakini tumefundishwa mambo mengi na Mungu alinipa nafasi ya kusimama mahali hapa majira yaliyopita kwa ajili ya kuzungumza juu ya uweza uliopo ndani ya jina la Yesu, lakini nikapata nafasi pia ya kusema kwenye majira ya mwaka, na siku ya leo tena ninasimama mbele yenu. Ninaomba nizungumze pamoja nawe kipengele kidogo, au ni kipengele kikubwa sana mbele za Mungu kwa habari ya mamlaka. Kwa ajili ya kipengele ambacho tunakiendea cha kushughulikia madhabahu au mamlaka ambazo zimeshikilia vitu vyetu. Kwa lugha nyingine tunarudia nyumba au mamlaka za wapokonyi ambazo zimetushikilia au zimeshikilia vitu vyetu. Ninatamani uimarike tena siku ya leo na Mungu akupe kiwango kingine na Roho Mtakatifu akusaidie ili kufikia kile ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo. Nazungumza kwa habari ya mamlaka. Ni mstari ambao tumekuwa tukiusoma mara kwa mara, lakini ninaomba niingie ndani kidogo. Tunapozungumza habari ya mamlaka katika Kristo, tunazungumza au tunagusa habari gani? Lengo la somo hili au lengo la mafundisho haya ni kukuwekea msingi mwingine kwa undani zaidi, ili kujua wewe ni nani au kujua Mungu unayemwabudu ameweka nini ndani yako ambacho kinakufanya utofautishwe na mtu mwingine ambaye hajui kwa undani kuhusu Kristo, au kwa nini Mungu alikufa kwa ajili yetu, au kwa nini alimtoa mwana wake Kristo Yesu akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kukuimarisha zaidi ili uelewe upana wa mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako dhidi ya nguvu za giza au dhidi ya adui, hasa mahali ambapo Mungu anatupeleka kwenye majira haya ya kiuchumi, lakini pale ambapo anatupeleka kushughulikia vitu vyetu ambavyo vimeshikiliwa na maadui maeneo mbalimbali katika ulimwengu wa roho, ili kwamba tuweze kuyaishi yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nisome mstari huu tena. Nisome tena mstari huu wa Waefeso 6 ili nikuwekee msingi kidogo kwa habari ya somo hili ambalo ninaliweka mbele yako kwa habari ya mamlaka tulio nayo katika Kristo Yesu. Au unaweza ukatamka tu mamlaka, alafu tupite kwenye neno tuone nini ambacho kipo nyuma ya neno ili mamlaka. Tukizungumza kwa habari ya mamlaka katika Biblia, Tunazungumza kitu ambacho ni kipana na kimezungumzwa kwa sehemu kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu aliye hai na kwenye ufalme wa giza pia. Kote kuna mamlaka. Lakini ninatamani nikuonyeshe kitu ambacho kinaweza kikakusaidia pindi ambapo unalitumia neno hili mamlaka, au unafuata kupigana na adui hasa ambaye amemiliki au kushikilia maisha yetu. Nisome tena mstari wa Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, alafu nitaingia ndani kidogo kwa ajili ya kuangalia mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu yetu, au kuangalia maana halisi ya mamlaka inazungumza kitu gani. Waefeso 6 mstari wa 12 anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Natamani uone lile neno pale mamlaka. Kwa tafsiri nyingine, ukizungumza mamlaka huwezi kuzungumza mamlaka pasipo kuzungumza ufalme. Ndio maana kama unaweza ukatafakari neno hili vizuri, unaweza ukajiuliza kwa nini haya maneno yamepangiliwa yalivyopangiliwa. Kwa nini ameanza kusema kwamba bali ni juu ya falme, akafuata mamlaka, akafuata wakuu wa giza, akafuata majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa nini asingeanza vita vyetu si juu ya damu na nyama? Lakini kwa nini asingeanza juu ya wakuu au juu ya mamlaka? Kwa nini akaanza na falme? Ninachotaka ukione hapa, mwana wa Mungu, ni hiki: hamna ufalme pasipo mamlaka, na hamna mamlaka pasipo ufalme. Ndio maana wakati maneno haya yanaandikwa katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, alijua ili ufalme uwe ufalme ni lazima iwepo mamlaka, na ili mamlaka iwepo lazima awepo anayesimamia mamlaka hiyo. Kwa maana nyingine, ulielewe vizuri, anapozungumzia mamlaka anazungumza habari ya utawala. Hebu sema utawala. Utawala. Kwa hiyo ufalme, ili uwe ufalme lazima uwe na utawala juu yake, ambako kwa pamoja vitu hivi vimeunganishwa vikawa ni mamlaka. Kwa hiyo ukizungumza mamlaka unazungumza utawala. Na nikakueleza kwamba hakuna ufalme pasipo mamlaka. Hebu tuingie ndani kidogo, tuangalie kitu ambacho tunaweza tukakielewa katika mstari hizi. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 28, kitabu cha Marko 11 mstari wa 28, ninaomba unisikilize kwa makini kwa sababu ninatamani upate kitu ambacho kitakusaidia. Marko 11:28. Neno la Mungu linasema, nianze 27. Marko 11:27, 28. Neno la Mungu linasema, wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. 28 anasema, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Ninarudia 28. Wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Nisikilize kwa makini. Wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, kuna kitu walikielewa kwa habari ya Yesu, na walijua kwamba hawezi akafanya anachokifanya mpaka kumekuwa na mamlaka. Hawezi akawaponya watu, Hawezi akawaita watu wengi kuokoka, hawezi akawafungua watu kutoka vifungo vya giza mpaka kumekuwepo na mamlaka. Ndio maana walipomuuliza hawa wazee na wakuu wa makuhani, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Maana yake walimwambia, wewe upo kwenye utawala upi? Ni utawala upi unaokuwezesha kuyafanya haya? Kwa sababu walijua ili kwamba uweze kumshinda au uweze kufanya jambo fulani, lazima uwe chini ya mamlaka fulani, lazima uwe chini ya utawala fulani. Ndio maana leo hii katika Kristo tunasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, au tunasema kwa mamlaka ya Kristo. Hatusemi kwa mamlaka ya mwanadamu, ila tunasema kwa mamlaka ya Mungu ambaye tunamtumaini au ambaye tunamtegemea. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, ukizungumza kwa habari ya nchi kwa mfano, ukizungumza nchi ambayo inatawaliwa na rais au inatawaliwa na wafalme, ukizungumza habari ya mfalme, lazima mfalme huyu awe na utawala wake. Ndio maana wakati rais anaingia kutawala, anatengeneza serikali yake, ambayo serikali hii ndiyo inayoamua mamlaka juu ya nchi. Tunasikilizana? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ninatamani uelewe kwamba pindi ambapo unaelekea kupigana na adui aliyeshikilia vitu vyako, lazima uielewe vizuri mamlaka ulio nayo, na lazima ufikie kiwango cha kukabidhiwa mamlaka ya kutawala juu ya nguvu za giza. Hatuwezi tukawa na mamlaka hivi hivi. Kuna gharama ya kulipa ili uweze kupewa mamlaka fulani. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 17 kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anazungumza pale. Luka 19 mstari wa 17 kuna jambo Mungu anasema nasi pale. Ninachotamani ujue ni kwamba ili kupata mamlaka kuna vigezo unatakiwa uwe navyo. Haupewi mamlaka hivi hivi, ila unapewa mamlaka kwa kuwa umekidhi vigezo vinavyotakiwa kupewa mamlaka. Kwa sababu gani? Kwenye kitabu cha Luka 19:17 anasema hivi. Luka mtakatifu 19 mstari wa 17 anasema, nianze 16, anasema, akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. 17 akamwambia, vyema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Uwe na mamlaka juu ya miji 10. Maana yake uwe na utawala juu ya miji 10 zaidi. Kwa maana nyingine, alichokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia hivi, utaweza ukaona mtumwa huyu alijieleza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Kwa maana ya kwamba alipewa hapo awali mafungu 10 ayatumie kutengeneza faida zaidi. Unapofundishwa neno la Mungu, unapojifunza neno la Mungu, kuna kiwango unaongezeka, kuna sehemu unaongezeka, kuna maarifa unayapata. Na katika kupata maarifa, unapozidi kutafuta zaidi kwa kile ambacho Mungu amekupa, unatengeneza nguvu ndani yako ambayo inakupa kutawala juu ya nguvu za giza zaidi. Lakini unakuwa na mtaji wa mtu ambaye anatawala juu yako. Na huyu anayetawala juu yako ni nani? Ni lazima awe na nguvu za kukumilikisha au awe na nguvu za kukufanya utawale. Mfalme huyu anayekupa kutawala ni lazima awe na nguvu za kukufanya kutawala. Ni lazima awe na mamlaka ya kukufanya kutawala. Kwa sababu gani? Ibilisi ana mamlaka yake, ana utawala wake. Na Mungu tunayemwamini ana mamlaka yake, ana utawala wake. Na vyote hivi, falme hizi mbili kutawala kwake zinategemea mwanadamu. Hebu sema zinategemea mwanadamu. Zinategemea mwanadamu. Hivyo kama kuna mfalme anahitaji watu wa kumsaidia kutawala, na watu hawa wanaomsaidia kutawala anawapa mamlaka. Hataweza kuja kutawala kwenye wilaya, hataweza kuja kutawala kwenye kijiji, lakini atamweka mtu ambaye atampa mamlaka kutawala eneo hilo. Ndicho hiki ambacho huyu mtu hapa alipokuwa anamweleza mtumwa wake kwamba umefanya vyema, na kwa kuwa umefanya vyema ninakupa mamlaka juu ya miji 10 zaidi. Nachotamani uone hapa ni kwamba ili uweze kutawala kuna gharama ya kulipa. Huyu ndugu kwa namna ya leo, kama ni mwombaji, kama ni mtu ambaye ana shauku ya mabadiliko, kuna gharama ameilipa ili kuweza kuwa na nguvu za kumwezesha kutawala juu ya miji 10 zaidi. Tuko pamoja? Maana yake kuna kiwango cha nguvu amefikia kinachomwezesha kutawala juu ya miji 10 zaidi. Hapo awali alipewa miji 10. Kwa sababu gani ninakuambia miji 10? Biblia inasema hivi, anamwambia hivi, akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. 17 anamwambia, vyema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Kwa hiyo fungu ambalo mtumwa huyu alipewa ilikuwa ni kutawala juu ya miji. Lakini kama ni miji, kwa namna ya kibinadamu kawaida unaweza ukasema alikuwa ni mkuu wa wilaya akafanywa kuwa mkuu wa mkoa, au alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji akafanywa kuwa mkuu wa wilaya, kwa maana ya kwamba alipandishwa cheo kwa utendaji wake ulipokuwa mzuri, alipofanya jitihada za kumjua aliyempa kazi akapandishwa cheo. Hebu sema akapandishwa cheo. Ninachotamani ukipate ni kwamba uweze ukasema unaenda kupigana na aliyeshikilia vitu vyako kama haujafikia mamlaka ya yule anayeshikilia vitu vyako. Kwa sababu gani? Ibilisi ana watu wake na amewapa mamlaka zao za kumiliki. Katika ulimwengu wa roho kinachotokea ni nini? Yesu alizungumza hivi, kuna kitu alikizungumza kwenye kitabu cha Luka 22, alisema hivi. Nisikilize kwa makini, itakusaidia, kwa sababu tunahitaji Mungu atusaidie, atutoe. Na tumeimarishwa kwa namna tofauti sana, kwa level ya juu sana, kwamba nguvu ulizonazo zinalingana au zimemzidi aliyeshikilia vitu vyako. Na mimi leo ninatamani ujue hii siri iliyojificha ndani ya neno mamlaka. Unaposoma neno mamlaka kwenye Biblia, kuna kitu cha tofauti, kuna kitu kimejificha zaidi hapo. Luka 22:53 anasema hivi, ni Yesu anazungumza, anasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyooshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Angalia hilo neno vizuri. Anawaambia hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Tofauti ya mamlaka ya Kristo na mamlaka ya giza ni nini? Uwepo wa mamlaka ya giza kunasababisha maumivu, kunasababisha mateso. Uwepo wa mamlaka ya Kristo kunasababisha ushindi, kunasababisha amani, kunasababisha maongezeko. Uwepo wa mamlaka ya giza kunaleta huzuni, kunampa mtu kuwa mtu tegemezi. Yaani uwezi ukajisimamia mwenyewe, uwezi ukafanya pasipo.
Jiamini kwamba mimi nina mamlaka fulani ndani yangu. Na tofauti ya mamlaka hizi mbili, utendaji wake ukoje? Ibilisi anampa mtu mamlaka, ni sawa kabisa, lakini hakupi kujifanyia maamuzi vile unavyotaka. Akikushikilia anakuwekea vitu vigumu vya kukufanya ujute, vya kukufanya usiwe na chochote cha kuweza kufanya vile ambavyo ulitamani kifanyike. Kwa maana nyingine, mamlaka ya giza inasimama kinyume kabisa na yale mamlaka ambayo Kristo aliyakusudia juu yako. Kwa maana ya kwamba unanyang'anywa uwezo wa kuyaishi mamlaka ulionayo. Kama ulikusudiwa kutamka neno liwe, unanyang'anywa huo uwezo. Kama ulikusudiwa kutamka neno lisimamishe mapenzi ya Mungu aliye hai, Ibilisi anageuza. Unaweza ukawekewa mamlaka, lakini mamlaka hiyo ikakufanya uwe mharibifu kwa upande wa Kristo. Ninatamani sana ujue siri hii kwamba mamlaka ambayo Kristo ametupa inategemea unaweka jitihada gani kumtafuta Mungu. Inategemea unatumia nguvu kiasi gani kutengeneza nguvu itakayokupa kutawala juu ya walioshikilia vitu vyako. Hatupewi kumiliki kwa kuwa tunastahili. Tunapewa kumiliki kwa kuwa tumekidhi vigezo. Ninatamani uelewe jambo hili kwamba Ibilisi ana mamlaka yake, na mamlaka hii Kristo Yesu alisema hii ndiyo saa yenu ya mamlaka ya giza. Uwepo wa mamlaka ya giza kunasababisha nini? Uwepo wa mamlaka ya giza kunasababisha mateso, kunasababisha maumivu, kunasababisha mtu kuzuiliwa. Mtu anazuiliwa. Unazuiliwaje? Kwenye kitabu cha Daniel anazungumza habari ya mamlaka, lakini mamlaka hii anayoizungumza, anazungumza mamlaka iliyokuwa inasimamiwa na wafalme, na wafalme hao walifanya kazi kubwa moja ya kumzuia Daniel asije akapokea majibu ya maombi yake. Na katika kila mamlaka, ili uweze kukidhi vigezo, ni lazima awepo mkuu au mfalme anayekupa mamlaka hiyo. Anakupaje hiyo mamlaka? Anakupa kwa kuwa unakidhi vigezo, na vigezo hivi vinamfanya huyo aliyekupa mamlaka umtumikie yeye. Kwenye kitabu cha Isaya 22 mstari wa 21 anasema hivi, 22:21, neno la Mungu linasema, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Narudia, nami nitamvika kwa vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako. Nachotamani uone, Mungu alipotuleta juu ya uso wa nchi, aliweka ndani yetu mamlaka. Kinachotokea pale ambapo ibilisi anapata nafasi, anaichukua ile mamlaka tulionayo, anaibadilisha kwa mtu mwingine. Ukisoma huu mstari vizuri, anamwambia huyu ndugu kwamba nitamkabidhi yeye mamlaka yako. Kwa nini mtu akabidhiwe mamlaka ya mtu mwingine? Unaweza ukajiuliza, inawezekanaje? Kwa nini mamlaka ya mtu ikabidhiwe kwa mtu mwingine? Kwa Jinsi nyingine kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, mtu huyu kama alipewa mamlaka ya kutawala juu ya nchi, kama alipewa mamlaka ya kutawala juu ya mji, anabadilishiwa mkuu wa kutawala juu yake. Kama mamlaka ulionayo ulikusudiwa uitumie kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Mungu aliye hai, Ibilisi anapopata mlango, Ibilisi anaposhikilia vitu vyako, anavibadilishia mtawala. Kama vilikuwa vikusudiwe vifanye kazi chini ya Mungu aliye hai, kinachotokea vinabadilishwa, vinaingizwa kwenye ufalme wa giza, kwenye ufalme wa giza. Kama ni nyota, kama ni kibali, kama ni utajiri, unapobadilishiwa mmiliki. Kumbuka pale mwanzoni nimekueleza ya kwamba ili iwepo mamlaka, lazima awepo mfalme, lazima awepo mtu ambaye anaisimamia ile mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Na huyu ndio anaamua kwamba fulani atawale kiwango kipi. Nimekueleza ya kwamba utawala huu unategemea kiwango cha nguvu ulionazo. Angalia huyu ndugu anachoambiwa kwamba nitamkabidhi yeye mamlaka yako. Ni nini kinatokea? Kwa nini mamlaka ya mtu ikabidhiwe kwa mtu mwingine? Mkakati wa Ibilisi mkubwa alio nao katika nyakati tulizopo ni za kubadilisha mamlaka ambazo watu wanazo. Iwe ulipewa mamlaka kwa ajili ya Kristo kumiliki kwenye mfumo wa biashara, mamlaka hiyo Ibilisi akiichukua akammilikisha mwingine, anachukua yeye, unakuwa chini ya mamlaka yake, unakuwa chini ya umiliki wake. Unapokuja kufundishwa, unapokuja kusoma neno na kupata maarifa, unarudi kudai. Unarudije kudai mbele za Mungu kama mamlaka yako tayari umenyang'anywa? Mamlaka hii umenyang'anywa, unarudije kudai kwa yule aliyekushikilia? Utawezaje kurudi kudai? Maana yake ni nini? Biblia inasema hivi, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Unamtiije Mungu ili kwamba akusaidie kurudisha mamlaka uliopoteza? Nikizungumza hii mamlaka, ninazungumza kitu gani? Mamlaka uliopewa ya kumiliki kibiashara, na mamlaka hiyo ukapewa chini ya Kristo. Ulipoipoteza, maana yake iliondoka chini ya uangalizi wa Kristo. Na kama iliondoka chini ya huo uangalizi, ilienda chini ya uangalizi wa Ibilisi. Na Ibilisi anatafuta kuitumia hiyo mamlaka uliotakiwa kuitumia wewe kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya faida ya ufalme wake. Ndio maana unapoamua kutengeneza kurudi kudai, lazima uwe na nguvu zaidi. Hebu sema, lazima uwe na nguvu. Nguvu hii haiji hivi hivi, kuna gharama ya kulipa. Kuna gharama ya kulipa. Na unapolipa hii gharama, ndio inayokupa uhalali wa kuingia kinyume na taratibu. Kinyume na taratibu. Ukiingia kinyume na taratibu, kinachotokea, zile mamlaka zinazotenda kazi chini ya Ibilisi zinaharibiwa na zinapoteza uhalali. Zinapoteza uhalali. Zikipoteza uhalali, una uwezo wa kuirudisha mamlaka yako tena na ukawa chini ya uangalizi. Kwa sababu gani? Biblia inasema wazi, Mungu aliposema kwamba watu hawa wananitafuta kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali. Ni nini ambacho alikuwa anakisema? Uwezekano ni mkubwa mwili wako huu ukataka kumjua Mungu, lakini lile kusudi ambalo ulikusudiwa kuwa nalo likawa linapingwa upande mwingine. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 28, Mathayo 28 kuna kitu Yesu alikisema hapa. Anasema hivi, Mathayo 28:18, akasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Angalia hiki kitu. Huwezi ukawa na mamlaka pasipo kupewa. Maana yake mamlaka unapewa, na unapewa na nani? Unapewa na yule anayetawala juu yako. Anayetawala juu yako ni nani? Kumbuka ya kwamba neno la Mungu linasema tulitoka mbinguni. Na kama ulitoka mbinguni, umetoka mbinguni ukiwa na mamlaka nzima ya kukuwezesha kumtumikia Mungu. Ndio maana Kristo alipokidhi vigezo vyote baada ya kufufuka, akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ndio maana Biblia inaposema kwamba Kristo ndani yetu nasi ndani yake, uwe na uhakika ya kwamba ndani yako kuna mamlaka ulionayo ambayo sio ya kawaida. Ukijua mamlaka hii kwamba unaishi nayo ndani yako, unaporudi kudai vitu vyako kwa ufalme wa giza, unajua kabisa ya kwamba Kristo ndani yangu. Na Kristo huyu alipewa mamlaka sio tu mbinguni, alipewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa nini leo hii tumeokoka Ibilisi anatulemea? Kwa nini leo hii tumeokoka Ibilisi anakuwa na uhalali wa kutushikilia? Ninatamani uelewe jambo hili ya kwamba Ibilisi ameruhusiwa kupigana, ni kibibilia. Kwenye kitabu cha Yeremia anasema watapigana lakini hawatashinda. Maana yake ni nini? Mamlaka ya giza ipo na inafanya kazi. Ukisikia wachawi ni miongoni mwa mamlaka za giza. Ukisikia wakuu wa giza ni miongoni mwa mamlaka. Ukisikia majeshi ya pepo wabaya ni miongoni mwa mamlaka. Ndio maana tuna mamlaka ya serikali ya Tanzania. Kuna rais, kuna makamu wa rais. Lakini ukizungumza kwenye mfumo wa kimamlaka, unasema kuna mamlaka ya mahakama, kuna mamlaka ya majeshi, kuna mamlaka mbalimbali zinahusika kukamilisha mfumo mzima wa utawala. Kwa Mungu aliye hai, vivyo hivyo mamlaka hizi zinafanya kazi, zinafanya kazi. Kwa hiyo kwenye mfumo, kwenye ulimwengu wa roho, Kristo kuna kitu alikisema ya kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, mamlaka tulio nayo ambayo inatupa uhalali kwenye mtiririko wa maskani ya Mungu, ni nini kinatokea tuweze kumiliki mamlaka hii? Tengeneza nguvu zako, imarisha nguvu zako, ili uwe na mamlaka juu ya wale ambao wanashikilia mambo yako. Kwenye Ufunuo wa Yohana 21:3 anasema hivi. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 3 anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Maskani, neno hili maskani linasimama kama utawala wa Mungu, utawala wa Mungu. Na kwa nini tunakuwa na utawala wa Mungu? Ibilisi anakuwa na uhalali wa kutuzuia. Ninatamani uelewe siri hii kwamba Mungu aliposema kwamba maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, alimaanisha ya kwamba Mungu anatawala pamoja na mwanadamu. Kama Mungu anatawala pamoja na mwanadamu, kwa nini Ibilisi anakuwa na uhalali wa kutuzuia? Maana yake, ili kwamba Mungu akutumie kwenye eneo alilokuweka, anakuhitaji utengeneze nguvu, ufanye jambo la ziada kumtafuta, ufanye jambo la ziada kulipa gharama. Lazima ukubali kutulia mbele za Mungu ili kwamba Mungu akupe kwa usahihi. Haina maana kwamba ukiweza kukemea mapepo, haina maana ya kwamba ukifanya biashara ukapata kibali, haina maana ya kwamba mamlaka ya Mungu iko pamoja nawe. Kuna cha ziada cha kufanya, kuna nguvu ya ziada, kwa sababu hatupewi mamlaka tu ili kwamba tuitumie tunavyotaka. Kila mamlaka ina mipaka, na unapozidi kumjua aliyekupa hiyo mamlaka zaidi, Anakupa nguvu zaidi ya kutawala maeneo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua aliyekupa mamlaka zaidi, anakupa nguvu ya kimamlaka zaidi. Ulimwengu wa roho uko hivi. Unapoongezeka kumjua Mungu, na yeye anakuongezea nguvu. Ndio maana anaposema maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, maana yake ufalme wa Mungu uko ndani yako, ile mamlaka ya Kristo iko ndani yetu. Ila haiwezi ikafanya kazi kwa kuwa iko ndani yetu. Inahitaji yule mwenye mamlaka aingize kazini. Ukichaguliwa kuwa mbunge ukakaa ofisini, inatosha kwamba wewe ni mbunge? Tuelewane hapa. Ukichaguliwa kuwa rais alafu ukakaa ofisini, ukakaa tu kwenye kiti ukanyamaza, inakufanya kuwa rais? Urais unakuja wapi? Mamlaka. Tamka. Ndio maana unamsikia rais anasema amewafungua wafungwa, amewaweka huru. Ile ni siri iliyoko ndani ya mamlaka, kwamba we nimepewa, ibilisi sikia, nina mamlaka juu ya familia yangu, huna mamlaka ya kutawala. Unachomwambia ibilisi ni nini? Ninajua nilichoitiwa ndani yangu ni nini, nimekibeba. Ninamjua niliye naye, ninamjua aliyenipa mamlaka hii. Huna uwezo wa kunizuia. Ile kuitumia mamlaka hiyo kunakupa uhalali wa kumshinda ibilisi. Haitoshi kwamba umeokoka, haitoshi kwamba unaomba. Tengeneza kitu ambacho ukitamka neno litakuwa. Kwani hatusikii? Ukitaka kumweza, mfano mdogo ni kwamba katika utawala wa giza, kinachotokea, utambulisho ulionao kwenye ulimwengu wa roho, ni mamlaka ipi iliyoko juu yako? Hiyo mamlaka ni tishio kwa ibilisi au ni tishio kwa kiwango kipi? Mamlaka alionayo trafiki ni vazi alilo nalo. Akilivua lile vazi, ule utambulisho unaondoka. Kwa mtu ambaye umeokoka na ukamjua Kristo, ule uwepo wa Kristo juu yako unakupa mamlaka juu ya nguvu za giza. Na hicho kitu nimekuambia kwamba ili kifanye kazi, kichochee. Chochea hizo nguvu za kumjua Kristo aliyekupa hiyo mamlaka. Unaweza ukashangaa unamwombea mtu anafunguka, anapona, ugonjwa unaondoka. Ile ni mamlaka kwenye kiwango cha nguvu ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mamlaka kwenye kiwango cha nguvu ulizonazo. Ukiona umeomba kitu hakijabadilika, ujue ya kwamba mamlaka unayoiachilia, kiwango cha nguvu ulizonazo hakijatosha kuutikisa ule ufalme unaopigana nao. Ndio maana nakuletea jambo hili mbele zako ya kwamba ijue mamlaka ya Kristo iliyo ndani yako, ili mamlaka hiyo ikusaidie. Kwa maana nyingine, ukijua eneo la utawala ambalo Mungu amekuweka kwenye ulimwengu wa roho, ni rahisi sana kuomba na ukaomba kufikia malengo, kuomba kwa kufikia malengo. Kwenye kitabu cha Ezra 7:28, 7:28, kitabu cha Ezra 7:28, Ezra 7 mstari wa 28. Kuna jambo ninatamani pia ulielewe hapo. Ezra 7:28, neno la Mungu linasema 7:28, nasema hivi: naye amenifikilizia rehema zake mbele ya mfalme na washauri wake na mbele ya wakuu wote wa mfalme wenye mamlaka. Nami nikatiwa nguvu kwa kadri mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nikawakusanya wakuu wote katika Israeli ili wakwee pamoja nami. Angalia pale kuna neno mamlaka.
Na mbele ya wakuu wote wa mfalme wenye mamlaka. Ukiwa na mamlaka ambayo inatenda kazi ndani yako, ni rahisi sana tunapoelekea nyakati za kurudi kunyang'anya vitu vyetu kwa maadui. Ukiwa umetengeneza nguvu za Mungu ndani yako, mamlaka unayoiachilia, amri unayoitoa, amri hiyo inakuwa tishio kiasi gani mbele za Ibilisi? Amri hiyo inakuwa tishio kiasi gani mbele ya ufalme wa giza? Kwa sababu haitoshi kusema kwamba umeokoka, lazima wokovu ukuletee matokeo. Haitoshi kusema umeomba, lazima kuomba kukuletee matokeo, na matokeo hayo yanasababishwa na mamlaka ulionayo ndani yako chini ya Kristo. Mamlaka ya Kristo ikiwa ndani yako, ni rahisi sana kuamuru vitu vikabadilika. Ni rahisi sana kuamuru vitu vikafanyika. Ni rahisi sana kuamuru Ibilisi akaachia. Kwa sababu gani? Mamlaka inasema nini? Ndio maana makuhani na Mafarisayo walijua hiyo siri, kwamba ili uweze kufanya vitu fulani fulani vikabadilika, lazima iwepo mamlaka inayokusimamia. Shida inakuja kwenye maisha yetu, tunasimamiwa na mamlaka zipi? Ndio maana siku ya leo au majira tunayoishi, watu wengi wanasimamiwa na mamlaka ambazo sizo za Mungu. Ndio maana tunang'ang'ana kujitoa kwenye mamlaka za giza, mamlaka za kimila, mamlaka za asili, mamlaka za ukoo, kwa sababu zote zinafanya kazi. Hapo ndipo vita inatokea. Ni mamlaka ipi inaamua habari ya maisha yako? Wokovu wako umekaa chini ya Kristo kwa kiwango kipi? Ndio maana utaona kwamba Ibilisi ni rahisi sana kuhoji. Ndicho kilitokea kwa watoto wa Skewa walipoenda kukemea lile pepo. Wanamwambia kwa jina la Mungu anayehubiriwa na Paulo. Walimjibu nini? Wakamjibu, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? Kwa maana nyingine walikuwa wanawahoji, nyie mna mamlaka ipi? Sasa huwezi ukasema unaenda kupigana na Ibilisi kama hujajiconnect vizuri na mamlaka ya Kristo. Haitoshi. Kwa sababu utakuta Ibilisi linakuuliza unifanye kitu. Ndio maana unaweza ukasikia pepo linakemewa linasema hautuwezi na huyu mtu hatoki. Maana yake linajivunia kwamba aliyeko juu yangu ana mamlaka zaidi yako. Sasa ili kwamba Mungu awe na uhalali wa kukutumia, tengeneza nguvu zako zaidi. Ili uwe na uhalali wa kumfuatilia Ibilisi aliyeshika vitu vyetu, lazima uwe na mamlaka kubwa zaidi. Na ili Mungu aachilie mamlaka kubwa zaidi, ongeza nguvu za kumtafuta huyu Mungu. Unaweza ukawa ndani yako na mamlaka kubwa, ila hiyo mamlaka inahitaji kuchochewa. Ndio maana hata kama una kitu cha kiuongozi ndani yako, hakitafanya kazi mpaka umepewa mamlaka. Haitoshi kujua ndani yako kwamba mimi ni nabii, mimi ni mchungaji, mimi ni mwalimu. Haitoshi. Inatosha ukijua aliyekupa hiyo mamlaka na ukamtafuta aliyekupa hiyo mamlaka ya kuwa mwalimu, mamlaka ya kuwa waziri. Ukimjua ukaweka mahusiano vizuri, ataachilia mamlaka zaidi. Ndio maana yule mtumwa aliambiwa, mtumwa mwema, umefanya vizuri, ninakupa mamlaka juu ya miji 10 zaidi. Kwa maana nyingine alipewa miji michache, alipofanya vizuri akaongezewa. Ndio maana leo hii ukiweza kuomba ugonjwa ukaondoka, usirizike. Usirizike kwamba una afya njema, usirizike kwamba unafanya biashara unapata faida. Kwa sababu gani? Mamlaka yako ina uwezo wa kutanuka. Kwenye kitabu cha Isaya 54 tupate nafasi ya kumsihi Mungu neno kwa habari ya jambo hili. Kitabu cha Isaya anasema hivi, mstari wa 2, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Pale kwenye kitabu cha Ufunuo anasema hivi, maskani ya Mungu Ni pamoja na mwanadamu. Hapa anasema hivi, na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Kama Mungu alisema panua mahali pa hema yako, kwa maana nyingine unapozidi kumtafuta Mungu anakuongezea nguvu zaidi. Unapozidi kumjua Mungu, nizungumze kwa lugha hii utanielewa. Haitoshi kufanya biashara kwa siku moja ukapata faida ukaacha kufanya biashara. Uweze ukapata faida leo kwa kuwa umepata faida kubwa ukaacha kufanya hiyo biashara. Biashara hiyo itaongezeka pale unapoifanya na kuifanya na kuifanya. Unapozidi kupata, unapopata faida leo ukafanya tena ukapata faida kesho, unapokuja kuiweka pamoja ile faida inakupa mamlaka zaidi. Kama una duka moja, ile faida unayoipata itakupa kumiliki na duka lingine, itakupa kufanya na biashara ya tofauti. Kama wewe ni mkulima, faida unayoipata kwenye ukulima itakupa mamlaka ya kuanzisha kitu kingine tofauti na ukulima. Tunaelewana? Ndani yako ukiwa na utumishi, ndani yako ukiwa ni mfanyabiashara, biashara utakayoianzisha ikikupa faida, faida ile unayoipata inakupa mamlaka ya kuanzisha kitu kingine tofauti na kile unachokifanya. Ukimjua Kristo anakupa mamlaka sio tu ya kukemea mapepo, hata ya kuponya wagonjwa.